Hii ni zaburi ya jamii. Nataka tusome pamoja kwa jina la Yesu. A Song of Ascents inamaanisha wimbo wa staircase. Wimbo ulikuwa unaimbwa wakipanda kuingia katika hekalu, katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. So hii ni zaburi ya baraka ambazo zinafaa kuambatana na jamii. The first blessing ambayo tunaona hapa, kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu si kumtoroka Mungu. Kumcha Bwana ni kujiepusha na uovu. Na huwezi kujiepusha na uovu bila wokovu. So we are talking about the blessing of salvation. Kama kuna watu katika jamii yako umekuwa unawaombea kuokoka, ama uko hapa na hujaokoka, nataka ujue hii ni baraka yako na jamii yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 verse 30 and verse 31, tunapata hapo a prison warden ule alisimamia gereza. Baada ya ile Mungu kutingisa malango ya gereza, anataka kujiua. Paulo akamwambia usijiue, tuko hapa. Alipiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbele ya Paulo, na anauliza nini? Sirs, what must I do to be saved? Alijibiwa nini? They replied, believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your family. Mapenzi ya Mungu ni uokoke wewe na jamii yako. Na kwa hivyo kila roho ya delay, haleluya, inazuilia watu wetu kuokoka, inasambaratika kwa jina la Yesu. Simuseme amen ya nguvu na nyinyi. Nasema maroho ambayo yanazuilia watu wetu kuokoka, on your marks, get set, get out of our families. Achilia jamii zetu, watu wetu waokoke, wazee waokoke, wamama waokoke, vijana waokoke, watoto wetu wamjue Mungu, wazazi waokoke. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni baraka kubwa ya family, watu wetu kuokoka. Kama kuna kitu nilimulilia Mungu baada ya kuokoka na kufunga na kuomba, ni watu wangu waokoke. Amen. Amen. Na ninashukuru Mungu sana kwa kuokoa jamii yangu. Jamii yako itaokoka jina la Yesu. Nasema watu wetu wataokoka. Hiyo ni baraka ambayo tumeahidiwa. Turudi hapo Psalms 128 tuangalie baraka ya pili hapo. The next verse 2 tusome pamoja. You will eat the fruit of your labor. Blessings and the prosperity will be yours. Hiyo ni baraka ya pili inafaa kuambatana na wewe na jamii yako. Ufanisi wa kipesa, mapato, kazi nzuri, biashara kupanuka, kile unafanya kinakuwa fruitful. Biblia inasema you will eat the fruit of your, utakula mazao ya kazi yako, kazi ya mikono yako. That means utakuwa na kazi ya kufanya, na ile kazi itazaa, ile kazi itasitawi. Baraka, tupatie Kiswahili, baraka, utajiri, kusitawi zitakuwa zako. Hebu tusome, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. That is your portion in Jesus name. Hiyo ni baraka yako. Haleluya. Mahali imekamatiwa tunaifungua kwa jina la Yesu. Lazima tuwe na kazi, na lazima kazi ya mikono yetu ifanikiwe, isitawi kama jamii, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Uliza aliye karibu nawe, unaweza kuwa na delay ya kikazi. Kazi umengoja ikuji. Mwambie ama ni pesa yako imefungiwa mahali. Mwambie itafunguliwa leo. Mwambie itafunguliwa leo. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Number 3, twende the next verse. The next verse, verse 3. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Wow. Hapo pia unaweza weka mumeo. Amen. Hapa direct hii Zaburi ilikuwa inaongea na wanaume, na kwa hivyo leo inaongea mpaka na wadada. Praise the Lord. Mkeo, mumeo atakuwa kama nini? Mzabibu, a fruitful vine. Fruitful, successful. Wale mko hapa na mumeoa, may your wife be fruitful. May your wife be successful. Wale mko hapa na mumeolewa, may your husband afanyike mzabibu uzao, a fruitful vine. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Na wale bado oa na kuolewa, si pia ni andiko lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale waume wamechelewa, wadada mko hapa mmekuwa mnataka kuolewa, na waume wamefungwa wamechelewa, tunawafungua kwa jina la Yesu. Nasema tunawafungua kwa jina la Yesu. Watokee kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wale wa ndugu ambao you are single and searching, wewe unatafuta. Sijakuja kukuambia usitafute tena, lakini nimekuja kukuambia ameachiliwa. Mahali mke wako amekwama, tunamkwamua kwa jina la Yesu. Pokea mke wako atokee katika jina la Yesu. The next verse. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Hizi ni baraka za mtoto wa Mungu, Muisraeli, mtu ambaye ameokoka. The next verse. Bwana, uko sure umemnipea zote kweli? Hebu rudi verse 3. Kuna mahali iko na watoto. Watoto wameachwa wapi? Yeah? O, tulikuwa tujamaliza verse 3. Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Kiingereza inasema your children will be like olive shoots around your table. Amen. Hao ni watoto ambao wanakuwa kiafya, wanakuwa vizuri kimasomo. Amen. Olive shoots, yaani wanakupendeza na si rebellious wako. Biblia inasema around your table. Bwana asifiwe. The next verse. Okay, the next verse. May the Lord bless you from Zion. May you see the prosperity of Jerusalem all the days of your life. The last verse. May you live to see your children's children. Peace be on Israel. Unaweza aje kuishi miaka mingi hivyo ukiwa huna afya? Bwana asifiwe. That means hii ni ahadi kutoka kwa Bwana ya afya nzuri, afya njema. Utakuwa na afya, mwingi wa afya, afya nzuri, uishi miaka mizuri mingi mpaka uone watoto wa watoto wako. That is our portion in Christ Jesus. Jerusalem pale inamaanisha environment yako ya kusitawi. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Ni baraka ya Bwana ama ni mapenzi ya Mungu tuwe na environment nzuri ya kufanyia kazi. Na ninatangaza kuwe na amani mahali unakaa. Kuwe na amani katika mji wa Nairobi. Kuwe na amani katika dunia na katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa nataka nimalizie ndio tuingie kwa maombi. Tunawezaje kuvunja delay? Ni njia gani Mungu anataka tuondoe delay kwa maisha yetu? Number one, hii nitaenda kwa haraka, prayer. Kumuita Mungu. Wana wa Israeli walipomuita Mungu, ndio Mungu alikumbuka ahadi zake kwao alizoahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo siku ya leo tunaenda kumuita Mungu. Kuna vipengele vya kumuita Mungu ama zile ingredients za maombi ya kuvunja delay. Nataka usiandike chini. Ingredients of the prayer of delay. Number one is faith. Lazima uende mbele za Mungu ukiwa na imani, uhakika ya kwamba hiyo delay inavunjika. Number two, it is confession. Kuungama dhambi ama kutubu. Danieli, Nehemia, watumishi wote wa Mungu ambao walitumika kuvunja delay walitubu. So mwambie Mungu akusamee na asamee jamii yako. Then number three ingredient of this prayer is reminding God his promises. Kumkumbusha Mungu ahadi zake, kile ambacho ametuahidi. Kumkumbusha Mungu. Na ya mwisho ni spiritual warfare. So leo nataka tuende mbele za Bwana ukiwa na imani, tumwambie Bwana atusamee zile dhambi tumetenda zinaweza kutuzuilia ama kufunga baraka zetu. Tutamkumbusha Bwana kile amesema kuhusu baraka zetu, alafu tutamuondoa shetani katikati yetu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Njia ya pili ya kushinda delay. Nimesema katikati yako na majibu ya maombi yako, hapo katikati kuna vita kali, kuna resistance. Njia moja ya kushinda hiyo resistance ni prayer. Praise the Lord. Na njia ya pili ya kushinda hiyo resistance ni giving. Matoleo. Matoleo. Abraham aliahidiwa mtoto akiwa na miaka mingapi? Wale mnasomanga Bible? 75. Alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? 100 years. How many years of delay? Yeah? 25. Ukiminus moja ile mama alikuwa na mimba ni 24. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So hiyo delay ilivunjika namna gani? Genesis 18. Mungu alikuwa anapitia karibu na boma ya Abraham akielekea Sodoma na Gomora kuiangamiza. Na Abraham aliposense huyu ni Mungu, alikimbia mahali Mungu wako, akaanguka kifundifundi na akamwambia, Bwana tafadhali usipite mtumishi wako, pitia kwa nyumba yangu. Na Mungu akakubali, akaingia kwake. Amen. Alipoingia kwa nyumba ya Abraham, kitu cha kwanza Abraham alimfanyia ni kumpatia maji ya kunawa nini? Miguu. Unakumbuka Abraham mahali anakaa ni mahali ya jangwa, maji kupatikana ni shida. Kwa hivyo kupea mtu maji si ya kunywa miskari, kunawa miguu ilikuwa ni sacrifice kubwa. Mungu akanawa miguu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kitu cha pili akaambia mke wake Sara, tengeneza chapati haraka. Akakanda unga, akatengeneza cakes, chapati. Number 3, akachukua ndama ambaye amenona, a good and a tender calf, akamchinja, akamtengenezea nyama choma. Alafu akaleta mbata, amen, na maziwa. Biblia inasema verse 8, akaweka mbele za Bwana na Mungu akala.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matoleo ni njia moja ya kuvunja delay. Na nafikiri ndio maana Mungu alituongoza leo pia tuwe na matoleo. Amen. Kupitia kwa our home churches tumefanya matoleo ya chakula na mavazi ambayo tutaenda kupatia wenye mahitaji katikati yetu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hiyo ni njia moja ya kumulisha Mungu. Bwana asifiwe. Hii siku Mungu alikula. Ambia aliye karibu nawe, lakini saa zingine Mungu hakulangi hivyo. Anakula kupitia mwenzako. Matthew 25 verse 34 inatuonyesha vile Mungu anakula vitu vyetu. Matthew chapter 25 verse 34 inatuonyesha Mungu vile ukula vitu vyetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akatenganisha mbuzi na kondoo. Kondoo wakasimama kwa mkono wa kulia, mbuzi kwa mkono wa kushoto. Praise the Lord. Hallelujah. Then the king will say to those on his right, "Come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world." The next verse. For I was, and you, I was, and you gave me. I was a stranger, and you invited me in your home. The next verse. I needed. Si tumetoa manguo, si tumetoa chakula. Haleluya. Kuna watu hapa wanahitaji hizo manguo na hizo chakula, si wao. Yesu amechukua burden yao, anasema ni yeye ana hiyo mahitaji. So anasema I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. Nilianza na kuangalia kutaja mahitaji yenu wagonjwa ambao wako hapa ambao Yesu anaenda kuwaponya. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I was sick and you looked after. I was in prison and you came to visit. The next verse. Then the righteous will answer him, Lord, mutasoma kwa jina la Yesu. Then the righteous will answer him, Lord, when did you see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothe you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The next verse. The king will reply. Tusome pamoja tukiwa tumesimama. The king will reply, truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and the sisters of mine, you did it. Tuweke Kiswahili hiyo verse ya mwisho. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mulitendea nani? Ambia aliye karibu nawe, Mungu ako hapa leo kukula chakula yako, kuvaa nguo zako kwa wale wana mahitaji katikati yetu. Praise the name of the Lord. Ya mwisho, tukiwa tu tumesimama, hiyo ni kuitaja tu. Ya mwisho ya kuvunja delay ni prophetic utterance. Kila mmoja sema prophetic utterance. Sema usemi wa manabii. Haleluya. Kuna watu kwa kila kusanyiko Mungu ametia mafuta. Tunawaita maapostles, tunawaita mapastors, tunawaita mabishops, wako katika Ephesians chapter 4 verse 11, ambao Mungu aliwapeana for the perfection of the saints. To perfect is to complete. Mungu ameinua hawa watumishi wake ili walete completion. Haleluya, kwa watoto wake. Sasa hao watu Wanaweza simama kwa nafasi yao kama vile naenda kusimama kwa nafasi yangu leo na kutangaza kinabii, haleluya, ya kwamba no more delay in your life. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hana, ingawa aliomba, Hana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mstari wa mwisho ni Hosea chapter 12 verse 13. Tusome tu tukiwa tumesimama katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio maana Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndio maana Mungu ni mwema, amekuwezesha leo ukapata mtu amesimama wapi? Hapa. Hapa lazima pasimame mtu hapa wakati wa ibada. Hapa. Hapa. Haleluya. Haleluya. Ndio anene. Niko hapa kunena kwa jina la Yesu. Tusome pamoja kwa jina la Yesu. The Lord used a prophet to bring Israel up from Egypt. And by a prophet he cared for them. Tupatie Kiswahili. Na kwa nabii, tusome kwa nguvu. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Nasema leo kwa huyu nabii ambaye amesimama mbele yenu leo kwa jina la Bwana, mtolewe kwa magonjwa, utolewe kwa kukosa kazi, utolewe kwa mashida ya kijamii, utolewe kwa ufukara. Nasema utolewe, na nasema uhifadhiwe, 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 uhifadhiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hallelujah. Thank you, Father. Nataka usimame karibu na mtu wako wa jamii. Kama your family members are here, your relatives are here, please mkuwe pamoja, mkuwe pamoja, mkuwe pamoja. Hakikisha uko karibu na mtu wako wa family kama wako hapa. Kama wako hapa haina shida. Kanisa pia ni family. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo. Kidogo. Hebu nione ule ako peke yake kabisa, huna mtu yote wa jamii yako.
Amen, amen, amen. Bado wako wengi. Praise the Lord. Nilifikiria mtatoshea hapa mbele, lakini nataka ujue nimesimama na wewe hapo kwa jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Na Mungu ataponya jamii yako katika jina la Yesu. Hallelujah. So, nataka niwapatie nafasi mzungumziane kama jamii briefly. Muongee kama family kuhusu yale mambo mnaona imechelewa in your family. Yale mambo mnaona mumechelewa. Leo tunavunja delay. Nataka muongee kwa haraka. Zungumzianeni kwa haraka. Ile mambo mnaona mume delay, ni nini imechelewa? Ni watu kuokoka kwa hiyo family, kufunguliwa? Ni watu kuwa free, wamefungwa bado na ulevi na mashida? Ni area ya kazi na pesa? Ni afya? Mmekuwa mnaombea uponyaji wa your family members, lakini uponyaji umechelewa. Ni nini imechelewa kwa jamii yenu? Nataka muongee. Nataka muongee. Nataka muongee. Je, ni wokovu? Ni afya? Ni jamii? Watu kuoa na kuolewa, yani inachelewa. Uponyaji wa family, marriage, ama ni kazi, ama ni biashara. Nataka muongee.
Nina uwezo wa kuinua, nina uwezo wa kuponya, neno lako limeinuliwa, nina uwezo.
Hata watoto, muongee na watoto pia. Hata watoto wako wanaweza kukupatia mawazo. Watoto, ongea nao, muombe na wao. Kama vile jana lina nguvu leo milele. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo milele. Okay. Wangapi wamemaliza kuongea? Kama mmemaliza inua. Kwani mnamalizanga haraka aje? Hapa mnajijua in and out. Hakuna haja ya kuongea mambo mengi, ukitaja tu inajulikana iko. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. So nataka kwa makubaliano sasa tuende mbele za Bwana. Tutaenda mbele za Bwana kwa kutubu kwanza. Mwambie Bwana awasamehe kama jamii dhambi zote ambazo zimefanyika kwa hiyo jamii, mwambieni Bwana awasamehe. Praise the name of the Lord. Alafu after msamaha, taenda mbele za Bwana sasa, uingie katika ile gap tumeona katikati ya majibu ya maombi yenu na hiyo majibu kutokea hadharani. Hapo katikati ni vita. Msimame hapo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na msambaratishe hizo roho za kuchelewesha baraka zenu. Bwana asifiwe sana. Alafu nitawaambia hapo next katika jina la Yesu. Inueni mikono yenu juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo niko mbele zako, ninakushukuru kwa msamaha wa dhambi, ninakushukuru kwa wokovu ambao umeachilia Kwa jamii yangu. Neno lako imesema nikikuamini nitaokolewa pamoja na jamii yangu. Na kwa hivyo siku ya leo ninaamini wokovu unaingia kwa jamii yangu. Umesema Bwana ya kwamba mke wangu, mume wangu hatakuwa kama mti uliozaa. Ninatangaza leo kwa imani, ndoa hii, ndoa hizi, ndoa hizi zimebarikiwa, zimepanuka, zimesitawi kwa jina la Yesu. Umesema watoto wangu watakuwa kama mche uliositawi. Ninatangaza leo watoto kwa hii jamii wamebarikiwa, wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Umesema Bwana, nitakula mazao ya kazi yangu, taabu ya mikono yangu. Ninatangaza leo kazi yangu, biashara zetu kwa hii jamii zimebarikiwa. Hakuna atakayekosa kazi, hakuna atakayekosa kazi. Biashara zetu, projekti zetu zinafanikiwa kwa jina la Yesu. Oh, karabababababa. Nataka useme afya, sema afya ya hii jamii inaimarika kwa jina la Yesu. Magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu. Uponyaji wa jamii yangu hautakawia, hautachelewa kwa jina la Yesu. Nataka sasa chini ya Roho Mtakatifu, chini ya damu ya Mwanakondoo, chini ya damu ya Yesu, endeni mbele za Bwana sasa. Okalababababababa yekelebasanda koyaba. Tunaomba msamaha Bwana, tunatubu kwa ajili ya jamii zetu, tunatubu kwa ajili ya wazazi wetu, tunatubu kwa ajili ya ndugu na dada zetu, tunatubu kwa ajili ya waume wetu, tunatubu dhambi za wake wetu, tunatubu dhambi Bwana za watoto wetu Jehova. Oh, natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha kwa damu ya Yesu. Kila dhambi iondolewe, kila uchafu uondolewe, kila unajisi uondoke kwa damu ya Yesu. Okola masendelebaya raka masata la baba baba yakala baba sanda yaba omaseketeke yalabanda okama. Tunapeana chakula, food stuffs, lakini manguo, maana manguo hatungeweza kupaki, hatujui ni ngapi mnaweza taka. Bwana asifiwe. Manguo tunaacha, wale watu wote wanahitaji manguo zitaachwa hapa na our home church leaders watatusaidia kuchagua manguo. Kuna gunia ya manguo ya wanawake, gunia ya nguo za wanaume na gunia ya nguo za watoto. Zimepangwa za watoto, za wandada na za wazee. Bwana asifiwe. So watawasaidia ndio uweze kupata manguo kadhaa na Mungu atawabariki. So nataka niulize hao wote ambao mumekaribishwa mkuje hapa mbele sasa ndio tuweze kuwapatia hiyo chakula. Kujeni, kujeni haraka haraka. Ningekuwa wewe ningekuwa hapa tayari. Amen. Nasikia hii baraka muichukue haraka haraka ndio tubarikiwe. Mbona mnataka kutuzuilia baraka? Haleluya.
Asifiwe. So nafikiri watachukua ala. Haleluya. Kuna kawimbo hapa. Usirudi kwa viti, utakaa kando tu kwanza ndio tupigwe kapicha pamoja. Kishashika tu. Lakini usimame mahali wengine watapata nafasi ya kupita. Watu wamepitishwa sana na mambo ya corona, na kwa hivyo ndio tulisema katika hiyo hali lazima tufanye kitu tu kama kanisa, na tutaendelea kufanya hivyo kabla Yesu hajarudi. Bwana asifiwe. Amen. So si kitu kubwa, lakini tunaomba uichukue kwa shukrani na moyo wa furaha. Amen. Na mtuombee tuendelee kupata nyingi, ndio tuwapatie zaidi. Lakini pia tunawaombea hata nyinyi, Mungu awafungulie milango, hata nyinyi mupeane. Amen. Na hiyo itakuwa baraka kubwa. Kuna mtu hajapata? Eh?
Bwana
Kuna ule hajapata bado? Unaweza inua mkono. Nani bado pata?
uinuliwe.
Ule hajapata akuje, kama unahitaji kuja tafadhali. Kuja hapa mbele. Sisi na Home Church Leaders msimame hapa juu kwa madhabahu ndio tuchukuliwe picha yote pamoja na hawa wapendwa.